Serikali oye! Ruto 10 bila break plus 5, upende usipende, that's my slogan. Okay. Naanza hivi. Spika amesukuma motion kwamba GACHAGUA ameenda nini Ulaya, US. After maandamano ya Sabasaba. Tunajua vizuri maandamano ya Sabasaba inaitwa ya Gen Z. Hakuna kitu kama Gen Z Kenya. Ni vikundi vya watu wahuni. Watu wahuni wamejaa Kenya. Mungiki walikuwa my friend. Jeshi la Mzee. Chingororo, my friend wanajua Chingororo. Hii ni makundi ya wahuni imejaa Kenya hii. Hii kikundi ya Gen Z ni wale watu wako hired na GACHAGUA. Tunasema tu sisi serikali hatuogopi. Na Uhuru Kenyatta, akina Wanjigi, senator usishangae, tunawajua. Mna chukua vijana kuwatumia kuhangaisha serikali ya Ruto ambayo mnajua iwezi ng'olewa, haitingiki, iko imara na tuko pale miaka 10. Tukikasirika kitu kingine juu yake. Nasema hivi, GACHAGUA baada ya maandamano, Murkomen alisema waisi, wakora, wavunjaji supermarket, piga magari mawe, choma hii, repo wanawake, chukua hii. Mpaka naona Nyeri mwanamke na amenona amejaa, anakimbia na unga ya wenyewe na mafuta kibuyu mzima. Sio ni wizi. Murkomen akasema shoot to kill. Wakampigia nduru. President mwenyewe akasema my friend, usiue, one leg, shoot the leg. Hiyo ndio slogan. Tutawaswaga miguu mkiipa. Si watu wote, lakini serikali si mbaya. Waizi peke yake ndio tunaua, tunakata miguu. Na ukisikia kata mguu, chapa mguu ni kumaanisha swaka. Don't care. Tumepewa ruhusa, tutasuaka. Lakini wabaya peke yake. So huyu jamaa anaitwa GACHAGUA aliposikia hiyo tough announcement kutoka upande wa serikali, akiambia Ruto kwamba nitawakuchia nyinyi mnaopanga kunipindua. Akajua si ni mimi napanga. Ndege US. Anapigia mdomo huko. Kufika US, eti yeye ni mheshimiwa. Alikaribishwa na mtu wa nyumba. Alikaribishwa na mtu wa nyumba.
I just want to support or to add something about Honorable who is the floor, that apart from GACHAGUA traveling to United States, still Matiang'i alimfuata with immediate effect.
Ako huko pia.
So I just want to announce honorable members to know we are now have two kingpin from the other side of opposition. They are now not in the country as we speak. Thank you.
Asante my fellow colleague. Kumbuka hata Martha Karua, the Iron Lady, ako huko. Hao watu wote nimesema hawa ndio the mastermind of Gen Z revolution. Hawa ndio wanaunga vijana kuharibu serikali. Vijana wenyewe ukiwauliza mwandamania nini hawajui. Hao ni kubomoa tu. Kwa sababu wanabomoa juu hawajui maana ya maandamano. Hawajui Gen Z ni Sabasaba ni nini. Wao ni kwenda kuiba juu wamelipwa, na kuna wengine hooligan wanafuata tu sababu hawajui ndio wanasuakwa. So hawa watu watatu wote ambao wako upinzani wamekimbia kwenda US eti kujiuza. Na wakumbuke US iuzangi Kenya. Mambo ya Kenya tunaifanya kikenya because we are Kenyans. Our tradition ni Kenyanism. Mambo ya Kenya ni Kikenya. Ukikuja rafu, tuko rafu zaidi. Ukikuwa wa kanisa tunakuombea. Ukiwa mchawi tuko na wachawi tutakuroka. So wasitanganye kwamba kuna kitu tunafanya. So hawa jamaa walikimbia kwenda huko wakakaribishwa na Mugithi na wanaongea Kikuyu peke yake, nashindwa. Nini wanaongea? Look, look.
Speaker, Mr.
Una
Speaker, time.
Speaker.
Time, Mr. Speaker, Mr. Speaker, time. Mr. Speaker, time.
Tulia, tulia, tulia.
Mr. Speaker, time. Time, Mr. Speaker.
Oh, okay, Mr. Speaker, asante sana. I know the angry vultures want to swallow me alive. Lakini nasema hivi. Serikali tuko imara, 10 bila break na tulisema unanisumbua my friend. Mambo ya what is Kuria? Kuria ni kani for hire. Kuria. Asante Spika, najua wapinzani wanaumia lakini tutawaswaka miguu. Chunga sana.
Halo, halo. Halo, halo.